Hawa ndo mavideo vixen waliotokea mara nyingi kwenye video za Diamond Platnumz, ambapo kumeibuka maneno mengi sana baada ya Diamond Platnumz kumtumia tena mrembo Mswaki kwenye video ya Msumari, wengi wakidai kwamba huenda ni wapenzi, kwamba kwa nini asingetosheka na waliofanya kwenye Yatapita. Ukweli ni kwamba unakuta hata sio wapenzi. Sometimes inatokea watu wanaendana hivyo, mnaamua kufanya kazi nyingi pamoja. Ndiyo maana unakuta ngoma nyingi za Diamond Platnumz mtayarishaji ni Stukizi, lakini video zake nyingi sana anashuti Forizi. Kuna muda alishuti sana Hanscana, Kenny, Ivan, ikawa ni kawaida, likawa ni suala ambalo ni la kawaida. Sio Mswaki tu amewahi kutokea kwenye zaidi ya video moja ya Diamond Platnumz. Wapo wanawake wengi sana kwa utafiti mdogo ambao umefanya na baadhi hawa hapa ambao wametokea mara nyingi zaidi kwenye video za Diamond Platnumz, ambapo namba moja ni Malaika_Salits. Huyu ni mrembo kutokea kisiwa cha Reunion. Ametokea kama video vixen na dansa kwenye wimbo wa Jeje pamoja na wimbo wa Gidi. Wakati Jeje inatoka alizua taharuki sana, mara alilala hoteli moja na Diamond Platnumz. Mambo yalikuwa ni mengi kuliko hata stori ya Mswaki. Namba mbili ni Rahma Harba, ambapo wewe mrembo huyu kutokea Tanzania yupo karibu kwenye kila video ya Diamond Platnumz. Kwa uchache utamkuta kwenye video kama Katamu, My Baby na nyingine kibao. Huyu pia mara kadhaa amehusishwa kutoka kimapenzi na Diamond Platnumz. Lakini mwanadada mwingine ni watatu ni Suzani Official 01. Huyu pia ni kama Laima, ameonekana karibu kwenye kila video za Diamond Platnumz. Kwa uchache ni ameonekana kwenye video ya Y aliyoshirikisha The Ben, lakini ameshirikana kwenye Wa, lakini ameshirikishwa kwenye Korokoro aliyomshirikishwa na Patroking, lakini pia ameshiriki kwenye video nyingine ya Achi na nyingine kibao. Huyu yupo kwenye loki sana, hivyo hakuna tuhuma za kuwahi kutoka na Diamond Platnumz, ila inaonekana ni washikaji sana. Video Vixen sio mwanamke anayetokea kwenye video kama mpenzi na anayeimba. Video Vixen ni mwanamke yeyote mrembo anayetokea kwenye video kwa ajili ya kuipendezesha hiyo video. Hivi ndivyo ambavyo tuhuma za warembo hawapo juu kuonekana wakiwa wanatokea kwenye video nyingi zaidi za Diamond Platnumz, huku akiwa anahusisha kutoka mapenzi, lakini ukweli ni kwamba hawajatokea kimapenzi, ila yeye anavutiwa zaidi wakiwepo kwenye video yake, hivyo kuvutia video zaidi, na sio hawana upenzi wote, japo anahusishwa mara nyingi.